Two people died today and several others injured in an accident involving a bus and a private vehicle in Murang'a. Elsewhere, transport along Malindi Road was paralyzed for over 5 hours after sand truck operators closed a bridge at Sabaki Bridge in Kilifi County over tax collection. That and other stories in our news roundup prepared by Noel Nanjala.
Transport along the Malindi-Lamu Highway was paralyzed for hours early today following protests by sand truck drivers who were lamenting over new taxation imposed by the Kilifi County government. The truck drivers blocked the highway near Sabaki Bridge and Mjanaheri area.
Maloaders wanaumia mchana, afadhali wabebe mchanga usiku wapeleke. Na hawa ndugu zangu hawajakataa kulipa sesi, hawajakataa kulipa sesi hawa. Mbona wapingwe? Mbona wapangiwe masaa?
Barabarani kutembea mchana peke yake sisi haiwezekani. Kubwa hapa salamu zilizokuja ya kwamba gari zikitembea usiku zina hazikati sesi zinalipa. Yaani sesi hazikati sesi. Watu wanaiba sesi.
Elsewhere in Murang'a County, 2 people died and several others injured after their car was hit by a bus before rolling over.
Hiyo accident ilisababishwa na gari ilikuwa inaenda side ya Keno pia, wakagusana na ingine, so ika lose control, ika cross barabara to the other side na ika cross mbele ya basi, so ika happen kugongwa na ikasababisha gari zingine sana sana yangu.
Confirming the accident, Murang'a Police Commander Matthew Kainga said that one person died on the spot while another died while receiving treatment. 6 other people were rushed to hospital for treatment.
Tumeweza kuweka bidii kufuatilia wenye walikuwa kwa hiyo gari ambayo ilisababisha hii ajali ama iliyogonga hiyo gari nyingine kutoka upande wa nyuma, tuweze kuwakamata wale ambao walikuwa wanaendesha hiyo gari kwa njia ambayo si ya kisawasawa. Ningependa kuwahimiza wananchi ya kwamba ni vema kuhakikisha kwamba wanatii sheria za barabara, kwa sababu unapoendesha magari vibaya ama gari lako vibaya, unahatarisha maisha ya wananchi wengine.
And in Samburu County, 3 women groups have every reason to smile after the national government Affirmative Fund gave them 7 tents and 700 chairs. The move is an initiative by a local woman.
Na kawaida tukipita hawa kina mama wanakaa kwa floor, wanakaa kwa chini, kwa mchanga. Na mara mingi unapata wanapata vumbi, wanatoka wakiwa wamepigwa na upepo sana, wanapigwa na jua. Na leo kupitia hii mradi huu tunataka kuwasupport hawa kina mama wetu 10 na ni ya jamii zote.
Elsewhere, in Tharaka Nithi, a section of youth held demonstrations faulting a senior politician for allegedly not paying them as agreed to disrupt peaceful protests during the anti-government protests. The youth claimed the said politician is yet to pay them their dues.
Tunataka tu peace. Hii mambo iishe. We have lost lives, tumepoteza properties, so hii mambo iishe na tukue na amani.
We visit Marsabit County, where pastoralists are now doing something more to support their livelihoods. We tell you that story next.
Wapwani mpo? Kile.